Yummy, yummy, yummy. Mabibi na mabwana, habari njema kutoka kwa kampuni ya Yami Yami. Tunawatangazia wote kuwa tunatoa bidhaa zifuatazo: Pampers za kitoto aina zote, chupi na za kawaida, baby wipes, pedi za akina mama, sabuni ya kufulia pamoja na toilet paper za Yami Yami. Bidhaa zote za Yami Yami ni Japan standard. Hakikisha unanunua bidhaa zenye jina na nembo ya Yami Yami. Tunapatikana sehemu mbalimbali mjini na vijijini, na pia Dar es Salaam na mikoa mbalimbali. Uliza Yami Yami.
Kwa mawasiliano
Mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0714244107 au 0777820203. Yami Yami Japan Standard. Yami Yami love your baby. Yami Yami love your family.
Vigelegele kwa sana, sawa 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 sawa, tuwashangilie wana. Sawa sawa.
Katika maisha kuna kuwa na safari, na safari ya maisha inategemea, inaweza kuwa tambarare au ikawa na milima na mabonde. Lakini leo hii kuna habari ambayo si nzuri, lakini tunaye muhusika ambaye amepata tukio hilo la kuharibiwa mtoto wake tangu akiwa mdogo mpaka sasa amekuwa. Lakini habari ya kusikitisha zaidi, baba amemchukua yule mtoto na kumfanya kama mke wake. Lakini tunaye mama yake hapa na atatuambia ilikuwaje.
Hayo matatizo, huyo bwana alinioa, tukaja tukaachana, akachukua watoto wake akaenda nao kwao Jang'ombe. Mume wangu wa mwanzo nimezaa naye watoto wawili, mwanamke na mwanamume. Naenda narudi, lakini ile tukio mimi silijui, wala ule mtoto hasinambie, wala kwa majirani wasisikie hata. Huyu mtoto tena na bibi yake wa kambo mzee. Huyo mume wangu mie baba yake alioa ndo anaye hapa. Lakini huyo bibi yake wa kambo ashafika mbele ya haki. Lakini ile tukio lilipofanyika bibi yake bado alikuwa hajafariki. Sasa mtoto ndo kafanywa toka anasoma nasari.
Alikuwa na umri gani kama unakumbuka?
Nasari kwenye miaka 3 mpaka 4.
Na aliyeanza kumfanyia hivyo alikuwa nani?
Kwa kumletewa mimi huyo mtoto ndo nampa kazi nyumbani haziwezi. Na kana si kazi nzito sana, kazi za kawaida. Ufagiaji wake sivyo. Sasa mimi naishi na baba yake huyu, yani mwangu mimi, yeye atakuwa baba wa kambo. Huyu mtoto mbona hivi akifagia na kaa mikao mingine? Tukamuuliza mtoto, kwa nini wewe ukifagia unakaa kama hivyo? Ah, sifanyi kitu. Namuuliza vile ukipotea kwenu na mimi napigwa simu kwamba naambiwa Asmani
Haina shida tutakata.
kapotea. Sasa kama kapotea miaka 13 hawezi kupotea mtoto. Yule mtoto akamwambia kwenda kwa mama yako. Mtoto akasema henda kwenda kwa mama yangu. Akaja. Kuja ndo kaletwa na mizigo yake, nikamwambia mimi mwanangu sasa kukusema kama ndo nikufukuze kwamba jambo hili kwenu hukai wale, yani wale kule ndo wananificha mimi. Sasa yule mtoto kuja naye pale tena ndo habari zote ndo nikazipata kwa huyo mtoto wangu mie. Na fika naye pale ndo baba kwa kambo kumpeleka hospitali. Yule mtoto tena anakanusha, anasema mimi sijaifanya kitu kama hicho. Tunafika kule mkono kwa mkono tukaambiwa mtoto kama alijifungua watoto 18. Hivi ni bado kupamba stage tu. Akaulizwa mtoto kule akaambiwa akakufanyia nani? Akanyamaza kimya kwa sababu mimi ndo nilikuwa na ujauzito, tumbo kubwa tu na halafu sasa hivi kuzaa.
Mtoto wa kiume wa kike tunamzungumzia?
Huyo tunamzungumzia mtoto wa kiume.
Kiume. Na sasa vile mara kwanza kabisa uligunduaje? Ni kwamba ulipompa hiyo kazi ndio umegundua kwamba mwanangu yuko hivi, au kitu gani kilifanya ugundue kwamba anafanywa vitendo vya ulawiti?
Hapana, yule baba yake, yani mwangu mimi wa kambo, yeye itakuwa baba yake wa kambo. Ndio akasema huyu mtoto huku akipotea anakuwa anakwenda wapi? Mtoto wa miaka 13 hapotei.
Alikuwa anapotea nyumbani haonekani.
Lakini si kwangu mimi, kwa mashangazi zake huko napigwa simu.
Alikuwa anapotea kwa siku kwa muda maalum.
Hamna, anapotea na pengine mpaka siku 3, wiki 2. Akionekana anapelekwa kituoni, habari zimaliza. Yani kaonekana, haya mimi nipande gari nende huko kwao. Haya wewe ulikuwepo wapi? Ah, nilikuwa kwa jumba la Forodhani. Mimi nikamwambia kwa nini unaenda majumba ya Forodhani, huna kwenu wewe kwa shangazi yako? Shangazi amenifukuza. Amekufukuza eh? Kwa nini kakufukuza? Ah, kanifukuza tu.
Akaletwa, mimi nikapelekwa tena yule mtoto. Kuletwa tena ndo nikaja nikasema hata huyu mtoto inabidi apelekwe hospitali. Wewe uko tayari? Nikamwambia niko tayari kwa sababu sijui jambo gani huyu mtoto. Na kwenda kule nikaletwa habari kama hizo, akaulizwa yule mtoto, nani alokufanya kitendo hichi? Yule mtoto akasema naogopa, manake ni mambo asiseme kamwe hasa, manake mama atanipiga nini, atanichinja, ndo mambo ya kitoto ndo kutishwa, kwa sababu alikuwa ndo anasoma nasari mtoto huyo. Basi yule mtoto tena mimi ndo nikaambiwa kwa kupigwa kule kidogo akashtuliwa, ndo akasema kanifanyia baba mdogo. Baba mdogo, baba mdogo nani? Yeye ndo akanitajia hilo jina moja kwa moja. Akanitajia hilo jina. Kunitajia hilo jina, yule mwangu mie sasa ndo akaja kuniambia, wewe fulani unamjua? Akanambia, nikamwambia he, namjua, alikuwa shemegi yangu huyu wa mume wangu. Ehe. He, basi huyo ndo alokufanya mwanao hicho kitendo. Na huko sasa kwa kumuuliza kule, lakini nyumbani tumesululishwa, tumesema wamekaitwa huyo babangu mie, kuitwa na babu pale, ndo akaamba mambo amalizike kifamilia. Sasa yule mie maana nikawa nasikia, lakini ndo kaitwa baba pale hakusema lolote. Sasa mtoto yule ndo kusema vile, mimi ndo nikachukua hatua nikasema mimi sikubali. Itabidi tu huyu mtoto nimpeleke huko kituoni kule Mwera. Naambia anakamrudisha kituoni kwa anapokwenda kipelekwa huko. Akasema hata huyu kesi zapo tutazisikia. Na wale mashangazi zake wale wanabandika maji, mtoto anamtia maji ya moto kama mtoto alikuwa akapata kwa mumewe accident. Sasa namuuliza, we kwa huko kwa bibi zako we hu nini? Amesema amesema maliza kifamilia. Kwa maana mimi tena bibi anaamrisha watu mie nipige maji ya moto. Maji ya moto. Tena mimi nikamwambia hawajui kama kosa mimi sikubali. Shona sasa yule mwangu mimi akasema hiyo hii kesi huiwezi. Nikamwambia hata mimi tumbo linaniuma kama mzazi, tumbo linaniuma sana kwa sababu haki mtoto mwenyewe hasa tena wa kiume. Mtoto yule kuja tukampeleka hospitali, ndo tukio lake ndo tuliambiwa hivyo, tukamrudisha huku kwao. Kumpeleka kwao kwanza tulielekea hapo kituoni Mwanakwerekwe, kwenda naye kule ndo wakatuambia nendeni anapokaa Mwera. Tumefika pale tukaenda hivyo, wanatuzungusha tu. Na mimi tena hali ile nilikuwa na tumbo la halafu saizi kuzaa. Nikaona msemo ifungua hata njiani, maana hili tukio mimi babangu mimi akasema kwa maana hayo mambo amafanya wenye wao, basi huyo mtoto wao ampeleke huko, kwa sababu swala ile kwanza mimi nilikuwa sijafahamu. Kwa kumuuliza mtoto ndo mambo ya kitoto ndo namwambia, hapa bado mtu mmoja hukumtaja, kwa sababu aliniambia babake mdogo na babake mwingine mdogo. Ehe, na huko kwa shangazi yake kuna mtoto naye alikuwa akilala naye kama mtu na mkewe, kwa kuniambia huyo mtoto. Hivyo ehe. Kwa nini? Ehe, ndio hivyo hivyo. Hata mimi na mimi sikubali. Yule ndo akangaletewa huyo mtu alomfanya hicho kitendo mwanangu, ndo mambo ya ujauzito, hasira ngafukuza. Ndo yule mwangu mimi akasema hata twende huko kwao huko. Tukatoka na mizigo kumpeleka kule. Yule babu yake tena kufika, kila mtu anatawanyika. Niko na mtoto pale nje. Nikamwambia kwa sababu gani anafanya hivi na jambo amelifanya wao. Hasevi kwa wanamkataa. Mtoto yule tukarudi naye. Kurudi naye nikamkuta yeye yule shangazi yake kwenye hiyo gari. Nikamwambia wewe mlimkimbia kule huyo mtoto kwamba kusudi msimchukue. Mazadi wewe shangazi yake na matokeo yote mnayajua kila jambo na mnajua kama mtoto kashaharibika, ndio mliponiletea mimi. Mmeniletea mimi kwa maana mimi ndio siwezi kumkataa kwa sababu mimi ndo mama yake na mimi ndo mzaa. Sasa kwa nini mnamkimbia na mambo mtoto kaletwa mtoto wa kiume leo mnadurisha mimi mtoto mwanamke? Hamna, kwa jambo hilo haliwezekani. Fulani we mfuate huyo fulani jamaa yako, mfuate huko huko. Atapo kufukuza elekea polisi. Namwambia yule mtoto asubuhi mapema kama saa 3 sio saa 4 akaja sasa huyo shangazi wake na huyo mtoto. Mimi ndo nikaona sina ile kuhusiana, nikamwambia basi muweke hapo. Tukakaa pale. Tumekaa, lakini sasa ndo mtoto ni mtoto na yeye ndo mambo kama tunaambiwa kama kuna mwenziwa huko mkae naye vizuri, maana ndo anatengeneza mambo haya yanaambukiza, ndo mtu mtizame. Lakini tena ndo tukimchunguza chunguza na mtoto wangu mimi nikisema ndo kafantia fulani na mimi ndo nimeolewa pale.
Yule alionioa alo watoto tena yeye ndo naye asema tena mimi sifu kama mharibu wa huko anangoja kuniharibia, mimi sitaki, siwezi maswala hayo hapo.
Kwa hiyo kesi imeipeleka katika madawati, umeenda na imefikia wapi sasa?
Mimi sijui popote. Mimi nenda polisi na nenda na polisi kubwa kituoni kule, lakini ndo na kule mkono kwa mkono kule pia alipelekwa. Lakini alikwenda na babake wa kambo, si mimi sababu mimi nilikuwa ni mbovu. Tena pale
Wamekwambia imefikia wapi?
hawajaniambia chochote.
Na mtoto sasa hivi yuko wapi?
Mtoto ndo wao sasa wale upande wale watu kule upande wao pa wanaume.
Upande wa baba yake kule walipomharibu.
Wakasema kwamba huyu mtoto tupe tumpeleke Dar. Nikamwambia kwa Dar kwa nani? Na huko Dar anakwenda kufanya nini? Na mtoto alishatamka kwamba mpaka babake mzazi kamfanya hilo tukio. Ha, hivyo ehe. Basi itakuwa ndo analaana tullahi. Na maana tena ananiambia mimi na mimi hicho kitendo nafanya, lakini nasifanyi hapo mako nimemuoa, lakini wala yeye hajui mpaka nifika kumwacha, wala yeye hajui mama. Kwa sababu tena mimi ndo kaniambia hivyo, nakwambia hivyo, ulikuwepo wapi? Nikopo ndani ndo naye ananifanya hicho kitendo. Mimi mwanangu na mimi naona we mwanangu kufanya una raha na mimi baba yako nafanya swala lakini mamako hajui. Ndio hivyo alivyokuambia, na maana akakufanya sasa mama anunulia chips na soda na ananifanya. Basi sasa mimi pale ndo sikujijua tena, tabidi tena watu kunipepea pepea maji. Nikaja juu tena pale nikasema haya. Wale wazangu mimi sasa nikasema hili jambo wamefanywa kwao. Kwa hivyo huyu mtoto mchukue mpeleke kwao, kama kumuua kama kufanya nini atamalizia huko. Haya, mimi nipo hapa Zanzibar. Nafika ndo naambiwa mtoto wako yuko maisha magumu, maisha chokoraa. Mimi tena kama ni mzazi tena roho inaniuma, lakini nami pale ndo sina ule uwezo pia sina. Maana pale mimi kwanza ndo kama hivyo nimeolewa. Yule halonioa ndo kama hivyo kasema kwamba mambo yao uwapeleke huko huko. Nikamwambia kwa hilo mimi siwezi kwa sababu mimi yule mwanangu. Wewe sasa tushambwa kule hospitali kwamba huyu mtoto ana kazi moja mbili mpaka tatu na anaambukiza. Na nikasema haya, akapelekwa da. Na afika kule na babake huyu wa kambo, nafika kule baba mzazi yupo. Baba mzazi.